Mimi natumaini kabisa wewe ni mzima na wa afya, unaendelea kuitizama Homeland Online Media kupitia device yoyote ile kwenye kiganja chako, kwenye screen yako, sehemu yoyote. Hii ni Homeland Online Media. Mimi naitwa Ghost Kiula Chugan Savage, ni kushukuru sana kwa kusubscribe kwenye channel yetu na kuhusiana na mziki kama kawaida.
Story
Ukiniona mimi kwenye screen yako ni kuhusiana na burudani, na leo hii kutokea A Town ya Arusha Tanzania tunampresent nani? East African Music, Davani is in the house, ndani ya nyumba. Mimi naitwa Ghost Kiula, nyuma ya kamera ni Shafima Picha Picha. Big time kwako wewe ambaye umeendelea kusubscribe kwenye channel yetu. Make sure unaendelea kufanya hivyo kwa sababu namba inaridhisha, ili uweze kutizama interview hii na nyingine nyingi. Karibu kwenye interview. Davani, karibu kwenye interview.
Bana, it feels good, it feels good kaka.
Bless up sana. Hongera kwa kazi kubwa, lakini vile vile pole kwa mishemishe.
Da bana, shukran sana. Unajua ndo kwanza nimetoka media tour Dar es Salaam na nini, kwa hiyo nashukuru Mungu kwamba at least feedback inakuwa nzuri kutoka kwa mashabiki wa hip hop, unajua zile. Dar es Salaam wamepokea ngoma vizuri sana. Sasa ni wakati wa A Town, au sio? Homeland, A City, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo it feels good to be here kaka, it feels good.
That's blessed sana. By the way, this time imekuwa ni kubwa sana yani, umeona this time naona movement imeenda viral sana na imetu surprise. Kitu gani ambacho kimeongezwa kwa wakati huu?
Nadhani ni hard work tu. Unajua kila wakati tunakuwa tunaongeza kazi. Unajua sisi tunafanya kazi Rasta.
Yeah.
Tunafanya kazi, kwa hiyo nadhani tu ni kwamba tumekuwa tukitoa release zile za nyuma ambazo kidogo tulikuwa tuziwekei nguvu kubwa kama ambavyo tumeweka nguvu ya sasa hivi. Kwa hiyo nadhani tu ni kwamba nguvu imeongezeka, kazi imefanyika zaidi, ndio maana unaona pia na impact imekuwa kubwa. Yeah, ni hivyo tu.
That's good. Tuna vitu vingi sana vya kuvizungumza. Nafikiri hii ni mara ya kwanza unapata time ya kufanya interview na sisi kupitia Homeland Media, na kuna vitu vingi sana ambavyo vilitokea nyuma, lakini vingine viko current. Kwa hiyo leo tutakuwa tunafanya kama moment fulani hivi ya ku clarify, tutakuwa tunaenda mbele tunarudi nyuma. Sawa sawa, tuanzie kwenye brand new joint. Hongera, ngoma kali sana. Nani ambaye amehusika kwenye production na jina la ngoma vile vile unaweza kutusaidia?
Yeah. Ngoma inaitwa Laigwanani. Laigwanani ni jina la Kimasai ambalo wanapewa kiongozi au wale wakuu wa boma, si unajua yule mkuu wa boma, yule mkuu wa boma, kiongozi mkuu wa boma ndio anaitwa Laigwanani. Kwa hiyo na ni jina la ngoma ambalo amekuja nalo JCB baada ya kusikiliza chorus ambayo imefanyika na DIZ Africana, kwa sababu kama umesikiliza ngoma vizuri utaona kwamba chorus ni ya Kimasai.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ambaye amefanya chorus ni DIZ Africana na chorus ni ya Kimasai na kuna neno Laigwanani kule ndani. Kwa hiyo nadhani katika kuwaza, kwa sababu mimi kwenye historia ya ngoma zangu karibu zote ambazo nimewahi kufanya, kidogo design imekuwa kwamba sinaga title mpaka ngoma iishe.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ilitokea tu kwamba ngoma imeisha, basi tukaanza kuwaza kuulizana JCB, sasa hii ngoma tunaihitaje? Basi JCB akaniambia wacha tuwaze, alafu siku moja jioni akanitumia message akaniambia bana, ile ngoma tuite Laigwanani. Basi ndo ngoma ikaitwa Laigwanani. Beat imefanyika kwa Cass, Cass Inc ambaye ni producer pale Grandmasters Records, ambapo mi pia niko lebo pale.
Yeah. Yeah. Oh, for real?
Yeah, mi ndio nina studio yangu ya 417, lakini kazi zangu nyingi nafanya Grandmasters, ziko nazifanyia hapa Grandmasters.
Yeah. Okay.
Yeah, kwa hiyo
Ni kuwa uko lebo ama ni partnership kati ya studio yako na Grandmaster?
hatujaenda official ile moja kwa moja, lakini kwa mimi ninavyoelewa niko lebo hapa, ndio maana niko huru kufanya kazi zangu zote za videos, audios, yani kazi zangu nyingi nazifanya Grandmasters. Kwa hiyo mtu ukitaka kumpata Davan kwa sasa mimi napatikana Grandmasters.
That's what's up. Kiongozi, unaamini wewe ni kiongozi kwenye game yako ama unaamini wewe ni kiongozi kwenye hip hop? Unaamini wewe ni king kwenye hip hop? Unaamini vipi mpaka title ya ngoma ikaja kuwa kiongozi?
Unajua ni kwa sababu pia ya ukimwangalia JCB kama JCB ni rapper wa muda mrefu sana, ni legend of course.
Yeah.
Na nikisema legend nataka ni clarify kwenye kitu kimoja. Watu wengi wana confuse ulegend na ukongwe.
Umeshaelewa? Yani kuna mkongwe alafu kuna legend. Legend anaweza kawa hata hajakaa kwenye game muda mrefu sana, lakini ulegendary ndo kule umeinspire vipi watu, watu wamejifunza nini kupitia wewe, umeshika mkono watu wangapi? Si umeshaelewa eh?
Okay. Okay.
Yeah, that's why Diamond Platnumz hajaanza mziki miaka mingi iliyopita, but is a legend.
Sasa
Yeah, ukizungumzia ma legend wa mziki wa Tanzania huwezi kumwacha Diamond Platnumz kwa sababu legend ameshika mikono watu wangapi, amesupport game kiasi gani, amekuwa na impact kubwa kiasi gani kwenye industry.
free knowledge.
Look at a rapper like me, nimekuwa inspired sana na JCB.
Ah.
Nimekuwa kabla sija perfect game yangu, nilikuwa pia namsikiliza sana JCB. Wakati mwanzo rap yake ya mwanzo kabisa mimi namsikiliza sana JCB, X-Plastaz, Lord Eyez, unajua ni watu ambao wamenitangulia kwenye game, kwa hiyo lazima kujifunza kupitia wao. So hata huu perfect leo hii ambapo mtu atatokea atasema da bana Davan ni bonge la rapper, lakini mizizi mikubwa unakuta imetokea kwenye inspiration, ambayo inspiration yenyewe ndo kina JCB.
Yeah.
Kwa hiyo ndo legend wenyewe wanaozungumzia hapo. Sasa ukija ukidefine neno Laigwanani kwa JCB, ina maana liko wazi, ni kiongozi mkubwa wa rap, ni mtu ambaye ameshachukua tuzo, ni watu ambao wamebeba hip hop ya kaskazini kwa muda mrefu na Tanzania kwa ujumla.
Yeah.
Ukija kwangu unazungumzia michano tu. Mimi naamini kwamba ni moja ya marapa hatari kabisa kupata kutokea kwenye ukanda huu wa kaskazini,
What's make you feel that?
kwa sababu ya response ambayo naipata kutoka kwa mashabiki wengi ambao wanasikiliza mziki wangu, lakini pia bila kusahau mimi pia ni shabiki wa mziki, na kabla ya kurap nilikuwa shabiki.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo napenda kusikiliza mziki mzuri, alafu najua a good rapper when I see one. Ndio maana pia huwa sina kigugumizi katika kusifia rapper mzuri. Nikiona mtu anafanya kazi nzuri huwa lazima nimsifie. Kwa hiyo ni shabiki kwanza. Kwa hiyo nimefuatilia kila nikiangalia steps ambazo nazifanya, game yangu, mistari, bars, jinsi ninavyodondoka, naona mimi ni Laigwanani kabisa. I deserve that title.
Na DIZ yeye kwa upande wake kwa nini hakuwepo?
DIZ ni genius. Ndio maana yupo. DIZ ni genius kwa sababu ni producer, DIZ ni singer, DIZ ni songwriter, DIZ ni rapper.
Yeah.
It's full package. Full package ambayo too bad spotlight haijamkuta, lakini ni watu ambayo believe me wakikutwa na spotlight ya mainstream ni watu ambao hawawezi kuisha kushine leo wala kesho, kwa sababu madini yao hayaishi leo wala kesho.
Yeah.
Yeah, kwa sababu ni genius wa mziki. He is full package to be honest. Kwa hiyo nikaona sio mtu ambaye wa kukosa kwenye ngoma kama hiyo, ni mtu mzuri kabisa, sahihi kabisa wa kuweka hook katika ngoma kama hiyo, ngoma ambayo imefanyika na producer Justin Cookers, kwa sababu beat imefanyika na Cass, lakini producer wa hii ngoma ni Justin Cookers ambaye ndo amepangilia kila kitu.
Okay.
Yeah.
That's good. Noma sana. Let's go back in times. Tuzungumze kidogo kuhusiana na Funeral. Juma Nyoso wa rap.
Juma Nyoso.
Kwa nini unajiita pia Juma Nyoso wa rap?
Mi nadhani watu wengi hasa wafuatiliaji wa mpira wanajua beki wa zamani wa Simba ambaye sasa hivi yuko Kagera pale anaitwa Juma Nyoso, wanajua matukio ya Juma Nyoso. So unajua zile Juma Nyoso ni mtu hatari sana. Kwa hiyo shabiki unaangalia sasa hivi unajua stori za Juma Nyoso.
Yeah.
Kwa hiyo Juma Nyoso alikuwa beki au ni beki bado, lakini kwa beki moja hatari, yani umzingui, yani ni wale mabeki wa kutisha.
Yeah.
Yeah, na tukio lake moja lilifanya vile, kwa hiyo mimi nikaona basi ile tukio jinsi alivyolifanya na mimi kwenye rap game.
Alikuwa tukio zuri by the way.
Yeah, lakini ni umafia fulani unajua, ambao ki hip hop sisi tunaona ni hip hop, unajua.
Ai.
Yeah, kwa hiyo I'm proud of that nigga, alafu napenda pia talent yake kwenye mpira.
Yeah.
He's very good at what he does. Kwa hiyo design nikaona ni jina sahihi na style yangu ya kurap na nini, unajua eh. Naona kama watu wanabebeka kwenye machela, si unajua zile. Kwa hiyo
Ai, fresh.
title ya Juma Nyoso. Kwa hiyo call me Juma Nyoso wa rap.
That's what's up. Back in Funeral. Funeral ni moja kati ya ngoma yako kali kabisa kwa upande wangu mimi. Ukiniambia nitaje zile top 5 ngoma kali za hip hop ambazo nimezisikiliza kwa miaka hivi karibuni, basi Funeral naiweka ndani. Ilikuwa bonge moja ya collaboration, si ndio? Idea ya kufanya ngoma ya Funeral ilikuja vipi?
Unajua sisi in fact mimi ngoma nyingi kwa sasa hivi na kwa sio mtu tena wa kusema, unajua tushapita hiyo stage kwa sababu ni watu ambao tumeshafanya mziki muda sasa hivi, alafu tusha rekodi ngoma nyingi sana sana sana. Kwa hiyo imefika hatua ni mtu wa kucheza biti, ninaweza kuja, naweza labda kwenda Grandmasters Kasa ka play beat nikaipenda nikachora hapo hapo nikafanya.
Yeah.
That's what happened pia kwenye Funeral ilifanyika 417 studio kwangu mimi, producer alikuwa Africana.
Yeah.
Tulifika tu akaanza kugonga biti, biti ikawa kali sana kali sana kali sana, mimi nikachora verse, Nikamwambia Africana inabidi uchore verse. Africana akachora verse, kukawa hamna chorus. Baadaye sasa ndo akaja kile Mkati, yule mwanamuziki kutoka Marekani.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo alivyokuja kile Mkati akatisha pale kwenye kile kihook. Baadaye sasa tukaja kuingiza vocal ya Eli Hekima ambaye ni Pampi Juda Mjamaika.
Yeah.
Wakati anaingiza sasa na kina Chanya, kina Moplus akawa wamekuja studio. Kwa hiyo kuja studio nikamwambia Moplus, kwa nini usi bless ngoma pia na wewe? Moplus ni kaka pia kwenye game.
Yeah.
Kwa hiyo nikaona ni kitu kizuri pia kama Moplus atatisha na verse moja. Ndio maana kwenye mpangilio pia pale Moplus akatia kuna verse ya Moplus mwisho kabisa pale.
Alright.
Yeah, kwa hiyo tukapiga tu ile alafu tukaona ni track fulani hivi ya battles, unajua zile ni battle fulani.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani imekaa vizuri kama unavyosema.
Embo wakumbushe watu line zako kwanza kwenye hiyo ngoma.
Usione nimechill na smoke cigar, nshabeba sana diga airports na mawida, hustling hard just to get that chada, so please kiniona kambale nigga, cause before I pull the trigger you gon die hard nigga. Mimi zaidi ya Chindo wa malodi wa kaskazini, Juma Nyoso wa rap, nazidisha kazi kazini, amini I'm working hard, ni wakati mnazini, nifanye nini mwamini, mko tayari na hichi kitu ambacho na wahapa sasa hivi, yani noma sana.
Noma sana. Line ambazo watu walikuwa wananiuliza sana hata wakati nikiwa kwenye radio show, wanasema mshikaji anasema yeye ni zaidi ya Lodi, ni zaidi ya Chindo. Inakuwa vipi yani unapata confidence za kuja kwenye ngoma na ku spit out bars kama hizo?
Yeah. Kama nilivyosema, it's hip hop, you're free to brag. Unajua kwenye hip hop imeruhusiwa kubrag, kusema mimi ni king, mimi ni nini, unajua zinaruhusiwa hizo, cha kwanza. Alafu cha pili pia Arusha kumekuwa kuna dhana moja kwamba kizazi cha hip hop kilichobaki ni Lord Eyez na kina Chindo na nani. So we're trying to prove them wrong. Kuna vizazi vimetokea hapo, kuna MC kama mimi, lakini kuna machali wengine wanafanya vizuri.
Yeah.
Unajua mimi sinaga ile kuzuia ulimi ndani.
Yeah.
Kuna kina Chaba wanafanya vizuri, kuna Motra the Future anafanya vizuri. Kwa hiyo we cannot ignore kizazi hichi. Si umeshaelewa eh?
Yeah.
Kuna wapo kweli wale kina Chindo, kina Lodi walifanya vizuri, lakini watu wasiishie hapo. Kwa sababu naona hata wakati juzi nimetoa Laigwana ni kuna comments watu wanaleta bado wanasema ila bado making ni Lord Eyez na Joh Makini na Chindo. Si umeshaelewa?
Yeah.
Sasa mimi nataka ni wa crush, hapana, wale sio making. Na A-Town hakuna king wa hip hop. Wale wana heshima zao kwa sababu walianza rap kabla yetu na tunaheshimu sana, lakini A-Town hakujawahi kuwa na king wa rap kwa sababu kuna kina X-Plastaz walipita bila crown. Si umeshaelewa? Kwa hiyo unless you're crowned you ain't no king.
Yeah.
Hicho mimi ndo nikwambie, unless una crown ile kabisa kwamba wewe ndo king wa hip hop kaskazini, wewe sio king. Mimi niko hapa, wewe unakuwaje king?
Oh, really?
Kivipi yani? Mimi niko hapa, how are you a king?
Yeah.
Yani kivipi yani?
Yeah.
Umenishinda nini sana wewe uwe king, mimi niwe chini yako kivipi? So umeshanisoma.
Noma.
Yeah, kwa hiyo it's hip hop. And I have to be honest, unaelewa zile kwamba you cannot be a king wakati kuna marapa tuko hapa hatari, unajua tuna rap mistari hatari, mashabiki wanasikiliza ngoma zetu, wanatupa big ups kila siku, wanasema bana da noma spotlight.
Unahisi watu wanakuunderrate ama inakuwaje?
Siwezi kusema nimekuwa underrated kwa sababu pia hamna mtu ambaye ametokea. Sijaona mashabiki ambao wamekuja wakasema da wakanidis.
Yeah.
Yani thank God for that. Unajua kila mashabiki wanaokuja bana wakicheki rap yangu wanasema da huyu jamaa hatari. Si unajua na venye na unique style kama wewe unavyofahamu na style ya kufanya Swanglish kidogo na nini.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo my rapping style kidogo unaweza ukaibadilisha na wana wengine wa kaskazini na rap kitofauti.
Okay.
Kwa hiyo na vitu vingi vya kubrag, vya kusema I'm the best au mimi ni bora zaidi ya Chindo na Lord Eyez. Although they are my brothers, mind you, nilipofika sasa hivi bila Chindo ingekuwa ngumu kwa sababu I started getting this step ambayo nimefika sasa hivi kupitia Chindo.
Yeah.
So I respect my brother, I respect Lord Eyez for the inspiration. He's my dude. Amefanya na mimi ngoma kipindi mimi ni amateur kabisa.
Yeah.
Lord Eyez ametisha na mimi ngoma.
Still bado mko mna communication now, brother?
Brother is my brother for real, for real. Yani mimi na Lord Eyez da they're my dude.
Lodi, Chindo.
Chindo kidogo tumekuwa mbali kidogo na mawasiliano kwa sababu pia yuko nje, lakini they're my brothers and I respect them sana. Ila the fact that mashabiki wanabaki kwenye hiyo context moja kwamba Lord Eyez, Chindo, nani wale ndo the best, hapana, mimi na wa crush, hapana, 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 nakataa.
Alright.
Kuna kina sisi, au sio?
Yeah.
Cheki namba vizuri, alafu zama YouTube, alafu angalia mizigo, alafu believe me, we are bad news.
Yeah. Yeah.
Noma sana. Ukisikiliza mistari ya kwenye ngoma ya Funeral ambayo imepitwa pia na baadhi ya ma MCs au marapa wengine ambao wako kwenye hiyo ngoma, ni watu wanasema ngoma imesound kama wanawadisi washikaji wengine. Kwa mfano DIZ ana mistari inasema fuck Jay-Z, fuck JCB, nobody can fuck with me, vitu kaa hizo.
Yeah.
Wewe kwa upande wako ukiwa kama ndo mwenye hati miliki ya ngoma, how do you feel mtu anakuja kuongea mistari kama hiyo kwenye ngoma yako?
Yeah, ni kweli ni mtihani kidogo tulikutana nao, lakini nasema ni mtihani ambao ulisababishwa na mashabiki ambao wanapenda kusikiliza vitu kwa juu juu bila kuchambua.
Yeah.
Yeah, DIZ hawezi kumdisrespect JCB. JCB ni inspiration kubwa sana kwa DIZ. JCB amemshika sana DIZ mkono. Sijui umeshanielewa. DIZ hawezi kumtukana JCB. Alichosema pale amesema fuck JCB na. Umeshanielewa hiyo? Fuck JCB na fuck, yani uwezo ukamtukana JCB ndo alichosema DIZ.
Okay.
Yeah, fuck JCB na. Lakini za watu ambao hawajasikia wakareact sana, DIZ akapata matusi mengi.
Oh, really?
Mimi watu wakarudi kwangu, oh, Davan kivipi unaruhusu ngoma kama hiyo itoke?
Yeah.
JCB pia na niko naye kwenye ngoma ya Laigwana, niliuamini pia ilikuwa ni misunderstanding tu kidogo. JCB pia alinimind mimi sana. Yeah, alinijia inbox, alinimind sana. Nikamwelewesha, nikamwambia Jay, it's not like what you think. Mimi siwezi kuput out ngoma ambayo ina disrespect kwako yani. Hiyo ni ambiguity ambazo tunazihitaji kwenye game. Ndio maana hata siku hizi nyie mkiwa mnaposti vitu kule, mfano interview kama hii, mimi najua itakapopostiwa kutakuwa
Yeah. Caption za kinyama.
kuna caption fulani za kichokozi, unaelewa zile. Unaweza ukashangaa umeandika Davan mdisi tena Chindo na Lord Eyez, unaelewa?
Ah.
Kwa I know yeah, but I know hizo zipo, kwa hiyo ni nadhani kutokuelewa tu, lakini we didn't this.
We could keep it real. Yeah, na ukweli kuhusiana na hiyo pia kwenye album ya Fundi Mitambo ya pili nimeona DIZ uko mle ndani. I was like, what?
Yeah, bila hivyo la sivyo nadhani JCB asingekubali kuput out the track ambayo yuko na DIZ, lakini kwa kuchukia kwamba mimi ndo mwenye ngoma, pia JCB asingekubali kufanya na mimi track ya Laigwana ni, lakini unaona amekubali, ni kwa sababu amekuja kuelewa kwamba we didn't really diss him, kwa sababu ni kaka mkubwa na tunamheshimu kwa sababu ana heshima kubwa katika hip hop ya Tanzania kwa ujumla.
Yeah.
Mimi sipendi kuongelea Arusha, Arusha, Arusha kwa sababu mimi sio msanii wa Arusha, mimi ni msanii wa Tanzania, mimi ni msanii wa hip hop Tanzania.
Where are you from?
A-Town, R City.
That's what's up.
Nawakilisha R City, lakini ni msanii wa hip hop.
Watu wa hip hop wana feel so lovely, yani ile ku represent maeneo ambayo wanatokea. Kwa hiyo sio mbaya sisi tukiwa tunakuita Davani kutoka A-Town. Kwanza Davani mwenyewe ana ngoma kama tatu hivi zinazungumzia A-Town, A-Town, A-Town.
I'm proud of our city. I'm proud of our city. All I'm saying is Arusha iko ndani ya Tanzania.
For real.
Kwa hiyo tusijiwekee mipaka sana. Hip hop iko kila mahali. Mimi ni msanii wa hip hop wa Tanzania kutoka R City. Nawakilisha R City, au sio?
Yeah.
Unayenisikia sasa hivi, mimi ni msanii wa hip hop kutoka Tanzania, nawakilisha R City homeland, au sio?
That's what's up. Noma. Davani nimekuja kuambiwa anaye ma connection makubwa sana yani kwenye kupush kazi zake na ngoma kusogea. Nasikia yuko mpaka kwenye magroup ya ma hip hop Mbeya, wapi wapi. How is it come from? Yani inawezaje hizi kutokea kwako?
Yeah. Mi nadhani hii ni kutokana na toka mwanzo, unajua toka mi wakati nimeamua kuwa pro kwenye game yangu, so ile kufanya fanya tu na kutumiana WhatsApp na nini, toka nimeamua kwamba sana nafanya kazi properly, kama nikifanya release nafanya official release, nafanya media tour.
Yeah.
Nadhani unafahamu nimekuwa nikienda sana radio AAA, wapi wapi, nimekuwa nikirelease kazi ile professionally kabisa.
Yeah. That's real.
Kwa hiyo toka niliamua kufanya hivyo, nilihakikisha pia kwamba connections zote zinazohusiana na mziki lazima niwe nazo, kwa sababu sisi ni wanamuziki ambao tumefanya game bila umanager, bila kwamba tuna manager fulani ambaye anatusaidia kupush kazi, tuna promoters, tuna nini. Kwa hiyo unakuta mimi ndo nihangaike na video yangu, mimi ndo nihangaike na audio, mimi ndo nihangaike na soko, mimi ndo nihangaike na nini, simeshaelewa. Kwa hiyo pia ikani force mimi nihakikishe kwamba na connections zote, kila kitu kinachohusiana na muziki wa bongo lazima niwe nacho mkononi, lazima nifahamu kwamba okay, nikitaka kwenda sehemu fulani namuona nani. Vitu ambavyo ndo wanafanya manager na promoters, mimi nakifanya mwenyewe kwa sababu bado sijakuwa kwenye management ile proper kabisa kwamba sasa hivi huyu ndo anayenishughulikia kila kitu. Niko na watu wanaonisaidia, siwezi kukataa kwenye hilo. Niko na watu ambao wananisaidia. Nina Moruo King Au sio? Steve Muruo he's been helping me too much, unaelewa zile saa ingine niko mbali, yeye yuko Dar es Salaam, ananisaidia kufuatilia video zangu kwenye media, kwenye channels, kwenye channels zingine za online na nini. Kwa hiyo I have people who are helping me, they're sort of like my managers kidogo, lakini bado hatujakaa ile properly. Kwa hiyo unakuta kazi kubwa pia naifanya peke yangu. Kwa hiyo ndio maana connection kama unavyosema groups na nini zote unakuta ninazo mwenyewe, kwa sababu mwisho wa siku it's me who is pushing my own stuff.
Alright. That's what's up. Kitu gani ambacho kinamtofautisha Davani na wasanii wengine?
Mi nadhani ni confidence. Ni confidence kwamba kujiamini na kuamini kwamba mziki ni biashara. Yeah, nadhani kuna wasanii wengi, mfano Arusha kwetu hapa, kuna wasanii wengi ambao wamekuwa na ile hawaamini tena kwamba they can be out there and make it. Unajua nao wamebakia na ile dhana pia ya mashabiki, ile ya kusema kwamba kizazi cha hip hop kiliishia kwa wale jamaa zangu. Simeshanielewa? That's a lie kabisa, ni uongo.
Bullshit.
Ni uongo. We have seen, tumeona kuna artists wanafanya vizuri. Right now tuna mfano mzuri, mdogo wangu Motra is doing very well, ameweza kwenda mbele, he's doing very well. Lazima tu appreciate. Tusiseme tu hip hop iliishia pale. Kwa hiyo tuwe na confidence kwamba tunaweza kusogea, otherwise wote, hata mimi bila kuwa na confidence, na maana ngoma yangu nisingefanya media tour Dar es Salaam, sijui wapi.
Yeah.
Yeah.
Kitu kimoja ambacho mi waga napendaga kuambia ni watu wana comment, watu wanaongea, "Ah, Arusha mna mziki tena." Naambia na just wewe umeamua kuacha kusikiliza mziki wa Arusha ama unaendelea kusikiliza watu wale wale ambao ulikuwa unawasikiliza, hujataka kuwa update. Arusha bado kuna wasanii wapya, kuna a lot of niggas wana put body work, yani ukisikiliza huko Zaimada, yani inakuwa ni kitu kibaya kabisa. Hey, unaendelea kuitizama hii ni Homeland Online Media. Mimi naitwa Ghost Kiula, niko na Davan Trapper, Davan Juma Nyoso wa Rap Kazini, tukiwa tunaelekea kabisa mwishoni mwishoni kwenye kumalizia interview yetu. Davani, album ulikuwa na album tayari. Kati ya vitu ambavyo mimi navikubali kwa msanii ni pale ambapo anakuwa na uwezo wa kwa accomplish at least kitu kimoja, yani kama ni album, ni mixtape, vitu kaa hizo. By the way, ni one album unayo, si ndio?
Hapana, mimi na album tatu.
Album tatu.
Yeah, mimi na album tatu.
Okay, no mixtape hapo katikati.
Hapana, hamna mixtape, sijatoa mixtape na bado sijawaza kutoa mixtape.
Ah, okay.
Mimi natoa album tu kwa sasa.
Period album.
Yeah, album mixtape nitakuja kutoa lakini kwa baadaye kidogo. Kwa mfano mwaka huu inshallah kama plan zote zikienda, naona mwaka umeyoyoma sana, kwa hiyo sina uhakika sana kama nitaweza kumanage kutoa album yangu ya 4 Disemba, lakini nikishindwa mwakani definitely before mwezi wa 4 kutakuwa kuna album yangu ya 4 lazima itatoka. Lakini na album tatu so far. Album yangu ya kwanza nilirekodi na Chindoman, inaitwa Deepest Emotions, ilikuwa ndo album yangu ya kwanza kabisa mwaka 2014. Albamu yangu ya pili ikatoka 2016 ambayo ilikuwa inaitwa Quest for Legacy, au sio, ambayo ilikuwa na ngoma 18.
Hey.
Ni album fulani ambayo kiukweli ndo ilinifanya watu wakanitambua na nini. Alafu ndo kuna albamu yangu ya tatu inaitwa Lyrical Testimony ambayo is the fire album.
That's fire. I know. Yeah, fahamu.
Ina kolabo kibao, ina heshima kubwa, imeenda sana, imeuzika sana. Kwa hiyo ndio maana mimi siwezi kuacha album. Mimi mwenyewe kama ulivyosema wewe unakubali sana artist akiwa na album, and believe me, unaweza, we all need ile hit song moja tu kuweza kutoboa, lakini hata uwe na hit songs gapi, you still need an album.
Album. Damn it, for real, I know.
Sijui umeshanielewa? You need to have an album kama ni proper artist, a proper hip hop MC, lazima uwe na album kwa sababu ni legacy.
Value of album. Yeah. But
Leo kesho umeondoka, watu watasikiliza ile album, watakukumbuka.
yeah.
If you don't have an album, you don't have shit.
For real nigga, album is a body work. So shout out to all niggas ambao wamekuwa wakifanya album days and days. To expect kitu gani sasa hivi kutokea kwa Davan baada ya movement? Track mpya ndo kama hiyo hapo ina bang everywhere like Guanani. Hivyo I feel like Guanana.
Kweli kweli kweli. Mi nadhani watu wategemee tu kwamba kuna mengi mazuri yanakuja kutoka kwa Davan, lakini hii ngoma ndo kwanza imetoka, hii ni wiki yake ya pili inaenda sasa. Ndio wiki ya kwanza inaisha, imeisha au inaisha, kwa hiyo inaingia wiki ya pili.
That's what's up.
Kwa hiyo mimi nadhani bado ni mapema sana, ila hebu tuipe kama kamwezi fulani hivi, ila kazi ziko tayari, video ziko tayari, audio ziko tayari. Kwa hiyo wewe shabiki ambaye unaangalia Homeland TV sasa hivi, stay tuned, be ready cause big shit agwan, au sio? Kuna madude yanakuja ya kutisha na makolabo ya kutisha na album inaweza ikaja mwisho wa mwaka au early 2021. Kwa hiyo be ready, stay ready, au sio?
Mimi nimekuja, I mean business this time, unajua, no jokes. Mimi nimekuja kuhakikisha kwamba nafanya biashara ya mziki, so be ready, au sio? Shabiki wa hip hop unaicheki Homeland TV, stay tuned, kazi mpya inakuja, so stay tuned.
Noma sana by the way. Bonge moja ya interview mimi na Dovani, I feel good. Naamini pia na wewe umeenjoy kwa namna moja au nyingine. Nyuma kamera alikuwa ni Shafima Picha Picha, mimi naitwa Ghost Kiula Chuga and Savage. Shout out pia kwa mkubwa wa kazi Busy on the Mission. Usisahau kuendelea kusubscribe kwenye channel yetu kwa ajili ya kutizama interview kali nyingine ambazo zinafuata. Una time poa. Bye.